Ndugu waandishi wa habari, niseme tu benki yetu ya CRDB ni mdau mkubwa wa michezo nchini na mahaba yetu katika michezo yanatokana na imani kwamba michezo ni nguzo ya kujenga ushirikiano, mshikamano na kuwaleta watu pamoja katika kuleta maendeleo katika jamii na taifa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukishirikiana na vilabu mbalimbali pamoja na vyama vya mpira wa miguu katika ngazi mbalimbali, lakini sasa tumeona ni wakati sahihi wa kuunganisha nguvu zetu, maono yetu na TFF katika safari ya kukuza mpira nchini. Kwa miaka hivi karibuni, TFF ikiongozwa na rais wetu, Rais Wallace Karia, imepata mafanikio makubwa sana kwenye mpira wetu na hasa Tanzania kwa wanaume pamoja na wanawake, ngazi ya vilabu na hata timu ya taifa. Haya yote yanadhihirisha umuhimu wa ushirikiano alionao na wadau mbalimbali, lakini na usimamizi bora na utendaji bora wa jopo zima la TFF wa kazi ya kukuza mpira nchini. Hatuna budi kuwapongeza na kuendelea kuwapa moyo kwa kazi nzuri hii, na tumeona kwa daraja la Tanzania tulikofika, na tumeona watu wanavyoheshimu taifa letu. Ni kazi nzuri mnayofanya, tunashukuru sana. Na kwa upekee kabisa na kupongeza sana ndugu yangu kakaangu Rais Karia kwa juhudi zako za kukuza mpira wetu, kwani katika kipindi cha uongozi wako tumeshuhudia timu yetu ya taifa, yaani Taifa Star, ikifuzu na kushiriki mara mbili michuano ya bara Afrika AFCON. Serengeti Boys nayo ikifanya nayo mara mbili, Serengeti Girls Under 17 ikishiriki kombe la dunia la wanawake. Tunakupongeza sana. Kwa ngazi ya klabu tumeona Yanga imecheza fainali za kombe la shirikisho Afrika, huku Simba ikifuzu na kucheza robo fainali kwa zaidi ya misimu minne mfululizo ya klabu bingwa Afrika. Haya ni mafanikio makubwa sana. Katika kipindi chako pia kumekuwa na ongezeko la wachezaji waliouzwa kwenye ligi kubwa zikiwemo za Ulaya, na Tanzania imeingia kwenye ligi bora 10, yani 10 kwenye top 10 barani Afrika. Mafanikio sio ya kubeza. Kwa kweli tunakupongeza sana. Juzi, kwa wale ambao mlikuwa mnaangalia michezo ya juzi, maana baada ya mchezo kuna vibwenzo, vile viklipu vidogo. Kuna kijana mmoja alikuwa anasema yeye ana miaka 30, mama yake alikuwa hajaolewa, akaolewa akamzaa yeye miaka 30, lakini leo ameingia taifa kwa kushuhudia robo finali ya timu zetu nchini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumekuwa tunategemea muda mrefu. Lakini jambo hili leo hii ni kwa nini tunakutana, na ningependa nielezee kwa kina eneo hili kwa sababu ndio eneo muhimu sana la tukio leo. Napenda kuwajulisha kuwa benki yetu ya CRDB leo hii inaingia mkataba kwa miaka 3.5 kuidhamini ligi ya kombe la shirikisho, yani TFF Federation Cup, inayoendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo sasa itaitwa, nimeweka kituo kidogo ili kusudi hii message iweze kufika vizuri, ambayo sasa itaitwa CRDB Bank Federation Cup. Makofi yanatosha. Nyote hapa mnafahamu kwamba ligi hii kwa sasa imefikia hatua ya 16 bora. Udhamini wetu unaanza hapo mpaka msimu huu wa mwaka huu 23-24 utakapomalizika. Pake mashindano yameanza sasa hivi yako kwenye 16 bora na tunaanzia hapo. Kwa msimu mitatu ijayo, yani kuanzia hapa ambako nimetaja, kwa msimu mitatu ijayo, yani kuanzia ule wa mwaka 24-25, mashindano haya yataendeleshwa rasmi chini ya udhamini wa benki yetu ya CRDB. Kwa tunadhamini kuanzia kipindi kilichobaki kwa msimu huu Na msimu ujayo kuendelea. Udhamini huu una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.759. Hapo na kodi ya serikali iko ndani. Kwa kuanzia mwaka huu benki itatoa, kwa maana ya kipindi kidogo kilichobaki cha kumalizia 60, benki itatoa dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 255 ili kuiwezesha TFF kufanikisha mechi zilizobaki mpaka kuhitimisha msimu uliobaki na msimu unaofuata, ambazo meza zinaendelea kutumika msimu yote mitatu kadiri msimu unavyoendeshwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na jumla kiasi ambacho nimekitaja ni hicho. Fedha hizi tutakazozitoa zinajumuisha zawadi ya mshindi wa michuano, yani timu itakayobeba kombe, mchezaji bora wa kila mechi na mchezaji bora wa mzunguko, goli bora la mechi na goli bora la mzunguko, pamoja na timu bora ya msimu. Nadhani hapa waandishi wa habari mmepaelewa vizuri sana. Nikimalizia, maana hili ndio eneo kubwa la msingi. Kwenye michezo huwa hatuna hotuba nyingi au ndefu. Naomba nisiwachoshe kwa maneno mengi, kwa leo tupo hapa kwa jambo moja la kusaini makubaliano, lakini tusingeweza kusaini makubaliano bila kuweza kuwaelezea malengo na madhumuni na kwa nini tuko hapa. Hivyo naomba nitoe fursa ya utekelezaji wa jambo litakalofuata, ambao ni fursa ya kuweka sahihi, lakini mwanzo wa mashirikiano. Na hapa naomba nisisitize kidogo. Kwanza niwapongeze sana TFF. Nimewapongeza mwanzo, lakini tumeona vipaji. Tunaposema vipaji vya michezo huwa vinaanza chini, na wanafanya vizuri sana kwenye timu, hata timu za vijana wadogo. Na benki yetu tumekuwa tukishiriki kwa kiasi kubwa kwa njia mbalimbali kusapoti michezo. Huu mwanzo tunaoanza leo ni ashirio kubwa kwamba sasa CRDB Benki, benki bora na benki kubwa na benki zalendo, itashirikiana kwa karibu sana na TFF kukuza vipaji vya michezo katika nyanja mbalimbali. Niseme tu mkataba huu tunaosaini leo, huku tukijiandaa kutizama mtanange kati ya Namungo na Kagera Sugar utakaopigwa katika dimba la Ruangwa leo hii jioni, ikiwa ni mechi inayotufungulia pazia la mzunguko wa 16 kwenye 16 bora, ambayo itakuwa inaitwa CRDB Bank Federation Cup. Na hapa waandishi wa habari na nyie muandike vizuri sasa. Leo hii kuna mechi jioni Namungo na Kagera Sugar. Mkataba tumetia tayari hapa mkataba. Kwa hiyo mkianza kuandika sasa kombe, muandike vizuri. Muandike kombe, muandike vizuri. Hii ni jambo muhimu sana. Ni muhimu sana. Lakini nimeona na mimi nikawakumbusha watu wachache. Hivyo rafiki zangu akina Baraka Mpeja, Sauti ya Radi, na Garibu Mzinga, Kilwa Finest. Hawa ni watu muhimu sana. Naamini mnatusikia na mmeshaanza kufanya mazoezi ya matamshi. Ili jioni ya leo wakati mkitangaza mpira huu mkumbuke kutangaza mashindano sahihi kwa jina sahihi likiitwa CRDB Bank Federation Cup kwa ajili ya mechi 16 za timu 16 bora zilizobaki, lakini kuanza leo wanakwenda miaka mingine kama nilivyotaja. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa uongozi wa TFF chini ya rais wetu kwa kazi nzuri, lakini kwa sababu tumepata nafasi hii leo hii tukifanya jambo hili zuri katika mwezi mtukufu baada ya Easter, lakini baada ya kushuhudia mechi mbili nzuri za timu yetu ya Simba na Yanga za awali katika robo finali, nitumie fursa hii leo hii nikiwa katika mfungo kwa dua zangu binafsi na dua zenu, kwa kitabu nilichosoma cha Qur'ani na nyinyi kwa dua zenu, tuziombee timu zetu mbili ambazo wiki hii zinarudia mechi ya marudiano siku ya Ijumaa Ili zote mbili zishinde na kurejesha heshima kwa nchi yetu, lakini kupiga hatua ya nusu fainali. Kwa hayo machache, nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikia.